Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu, amani ya Kristo iwe nawe siku ya leo. Pambazuka na Mungu asubuhi ya leo, na nimshukuru Mwenyezi Mungu maana tumelala kama vile wafu, lakini kwa neema yake ya ajabu ameweza kutuamsha na leo sisi ni wazima. Kwa hiyo hatuna budi kuamuka na kumtanguliza Mungu mweza yote mbele, maana yeye ni kila jambo katika maisha yetu. Kwa hiyo acha tuangalie kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtakaa kimya. Hiyo ni tafakari, ni pambazuko ya asubuhi ya leo, ni neno ambalo litatuingiza kwenye maombi ya asubuhi ya leo. Kwa hiyo Kutoka inasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtakaa kimya. Mpendwa, inamaanisha kwamba haijalishi unapitia matatizo gani, haijalishi unapitia shida gani katika maisha yako, unapitia ugumu gani katika maisha yako, neno la Mungu linasema Bwana atakupigania wewe nawe utakaa kimya. Hapa pia wana wa Israeli walikuwa wanalia, walikuwa hawana tumaini lolote, lakini tumaini lilikuwa ndani ya mtu mmoja tu ambaye alikuwa ni kiongozi wao, ambaye alikuwa ni mtumishi Musa. Yawezekana na wewe katika familia yako watu wamekata kitumaini, watu wanakuangalia kama vile akadi ya mwisho. Utaplay namna gani? Utasema namna gani? Utaongoza namna gani? Utawalisha watu wako namna gani? Utawasafirisha watu wako namna gani? Watoto wako wanakutegemea. Yawezekana umeachana na mume wako, lakini bado wewe ni mama unapambana ili kuwalea watoto wako. Neno la Mungu linasema basi muda huu ni muda wa kupiganiwa na Bwana. Siku ya leo ni siku ya kupiganiwa na Bwana. Haijalishi umekata kitumaini, haijalishi yote yametoweka kama jinsi watu wanaimba, haijalishi yote yametoweka, haijalishi umedhulumiwa mara ngapi, watu wamekunyanyasa mara ngapi, watu wamekuita mchawi, watu wamekuita kale, watu wamekuita wewe umelaaniwa, lakini nakuambia kwamba siku ya leo, haijalishi laana ulizonazo, haijalishi mapito ulionayo, matatizo ulionayo, leo Mungu anasema atakupigania wewe, nawe utakaa kimya. Unajua kuna mambo mengine hata kama wanasema waache waseme, hata kama wana sijui wanaenda kwa waganga wa namna gani, waache waende. Mungu anasema atakupigania mpendwa. Ina maana kwamba wewe na mimi hatuwezi kujipigania. Haijalishi watu wanatuona kama vile vitu visivyokuwa na maana, watu wanatupiga mawe kila kona, watu wanatunyanyasa kila kona, watu wanatulaani kila kona, lakini siku ya leo ni siku ya kumwambia Mungu, e Mungu, umesema utanipigania, naomba basi unikumbuke. Maana Daudi anaimba kwenye ile Zaburi ya 81 kwamba Bwana, usikae kimya katika changamoto zangu. Come on, usikae kimya katika matatizo yangu. Basi Mungu asingelikaa kimya katika maisha yako. Mungu akusaidie, Mungu akuinue na wewe, Mungu akupandishe viwango. Na niko natazama katika ulimwengu wa roho kwamba Mungu anakwenda kukupandisha viwango, wapende wakatae, Mungu anakwenda kukupandisha viwango mpendwa. Na Mungu atakapokupandisha viwango, nani anakataa? Mungu anapokwenda kukuinua wewe, nani anakataa? Kwa mfano, hakuna atakayekataa. Hebu tuombe. Inamisha kichwa chako tuombe. Pia tunapoomba, acha imani yako itende kazi asubuhi ya leo. Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti uli hai, sante Yesu, sante Jehova, Mungu wa kuitwa na kuitika. Bwana, umesema utatupigania. Leo ni saa 10 ya asubuhi. Bwana anakwenda kuweka watu wako mikononi mwako. Hawa wote ambao wamekata kitumaini, hawa wote ambao Bwana wamehangaika miaka yao yote, Hawa wote ambao Bwana wanakutegemea wewe, Bwana usingeliwaacha, usingeliwaangusha Elohim. Mkono wako wa ajabu ukaambatane nao. Haijalishi mapito, Haijalishi matatizo, haijalishi shida na changamoto. Asubuhi ya leo Bwana umesema tukutangulize wewe mbele, nasi tunakutanguliza mbele, nasi tunashuka chini ya miguu yako Mungu mweza yote. Bwana, acha huyu anayelia ukamvute machozi, acha huyu anayeteseka Bwana ukawe neno lake la mwisho katika maisha yake. Bwana ukampe faraja ya moyo, Bwana ukaresto kila kilichopotea katika maisha yake, katika roho yake, katika familia yake, katika business yake, katika jina la Yesu Kristo. Acha waliomuona hafai kuanzia leo wakamuite mubarikiwa, waliomuona laana kuanzia leo Bwana wakamuite baraka, maana umemwambia Ibrahimu kwamba kila atakayemubariki nawe utamubariki, kila atakayemlaani nawe utamlaani. Acha atakaye laani huyu mtu anayefuatilia mafundisho haya asubuhi ya leo akalaaniwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa, atakaye kulaani na akalaaniwe, atakayejaribu kuzoa udongo wa ardhi wa miguu yako, basi miguu yake kateketee. Atakayejaribu kuroga basi akaangamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua haya ni maombi ya jicho kwa jicho, jino kwa jino. Mungu alipomwambia Abrahamu kwamba atakaye kuumiza nitamuumiza, atakayepigana na wewe nitapigana naye. Ni maombi ya jicho kwa jicho, kwamba kila atakaye kutakia mabaya, hayo mabaya yakamnase, hayo mabaya yakamwangamize yeye na taifa lake lote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo mpendwa, mtegemee Mungu. Wewe hautegemei uchawi wowote, hautegemei irizi lolote, bali sisi tuliookoka tunamtegemea Yesu Kristo wa Nazareti. Basi Mungu wa neema akubariki, Mungu wa neema akuinue. Ikiwa umelia sana, maisha yamekupiga huku na huku, basi leo ni muda wako. Simama nami katika imani, umwambie Mungu, Mungu unaweza. Umwambie Yesu, umwambie Yesu, umwambie Yesu, umwambie Yesu anaweza. Mpendwa, Yesu anaweza. Kila siku Yesu anaweza. Haijalishi unapitia nini, haijalishi wamejaribu kukurudisha nyuma namna gani, lakini atakaye kupandisha yuko, naye anaitwa Bwana wa mabwana, Mungu anayepita miungu yote. Jina lake ni Yehoshua Meshia, Mungu mwaminifu. Mungu akubariki, Mungu akulinde kuanzia asubuhi ya leo, basi ukapate kibali asubuhi ya leo, nyota yako ikangae asubuhi ya leo. Wote waliokutupiwa mawe, basi mawe hayo yakusanye, mawe hayo yakusanye, ikawe ni dhahabu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kibali popote uendapo, pokea kibali popote uendapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen and amen.